Ndugu zangu wapendwa, najua kabla ya misa mlikuwa na semina na kwa zaidi ya saa moja mmelishwa mambo mbalimbali na mazuri kabisa. Kwa hiyo kazi yangu sasa ni ndogo tu. Kwanza nianze kwa kushukuru, kwa sababu hii ni misa kushukuru. Tumshukuru Mungu, lakini mimi kwa namna pekee pia nawashukuru wale waliotuwezesha kuwa hapa jioni leo, wana maridhiano na naona wako hapa mbele yetu. Naomba tuwapongeze kwa kazi nzuri. Najua baadhi yenu mmehudhuria kwa mara ya kwanza adhimisho hili la misa ya Valentine, kwa sababu kwetu Dodoma ni jambo jipya kidogo. Mara ya kwanza tumefanya kwa mpango wa waheshimiwa hawa mwaka jana na ikapendeza sana, na mwaka huu basi wakaona tufanye tena. Sasa kwa ajili ya wale ambao wamefika mara ya kwanza, nipende kueleza historia kidogo tu kuhusu sikukuu hii. Mwanzo mwa sikukuu hii ilikuwa sikukuu ya kipagani. Wenzetu kule Roma walikuwa na kimungu chao. Walikuwa na miungu vingi tu. Na moja ya kamungu walikokuwa nako kalikuwa kanaitwa Lupercalia. Na haka kamungu walikaheshimu kama mungu wa uzazi. Mungu alisaidia masuala ya uzazi. Na walikuwa na desturi ya kuadhimisha sikukuu ya huyu mungu, aka kamungu, kati ya tarehe 13 na 15 mwezi wa pili, mwezi tulionao huu. Na siku walipokutana kuadhimisha sikukuu ya huyu mungu wa uzazi, fertility, walifanya mambo mbalimbali. Mojawapo ilikuwa kuchinja wanyama, kutoa sadaka hivyo. Lakini pia walikuwa na katabia kingine kahovyo. Siku hiyo, kwa sababu masuala ya uzazi yanaendana zaidi na akina mama, walitumia siku hiyo kama vile kuwasafisha kina mama kwa kuwachapa. Ajabu, eh? Kwa hiyo walikuwa na wachapa kina mama, na walitumia fimbo, mijeledi. Unafahamu mijeledi, eh? Zile ngozi walizochinja wanyama kutolea sadaka, walichana chana fimbo, mijeledi ndio walitumia kuwachapa akina mama. Na hizi fimbo basi ziliitwa Februa. Februa. Unaanza kuona Februari inakuja, eh? Kwa hiyo mwishoni ikawa sikukuu inafanyika Februari na mwezi ukaitwa Februari kwa sababu ya vile vifimbo walivyovitumia, ile mijeledi. Februari. Haya, mmejua historia sasa, Februari inatoka wapi? Sasa hii swala la Valentine iliingia ingiaje hapo? Katika karne ya 5 kulikuwa na baba mtakatifu mmoja aliitwa Gelasius. Gelasius aliona hii tabia ya kipagani si nzuri, kwa hiyo akataka aibadilishe. Sasa aibadilisheje? Kwa bahati kulikuwa na huyu mtakatifu aliyeitwa Valentini ambaye alikuwa ameuawa kwa kukatwa kichwa na mfalme. Na kilichofanya huyu mtakatifu akatwe kichwa mapema sana kwenye mwaka karne ya 3 tu, mfalme alikuwa ametoa sheria, amri kwamba wavulana wasioe kwa sababu Aliwahitaji waende vitani, na alijua wakioa wengine wataanza kutafuta visingizio wasiende kupigana. Kwa hiyo akatoa amri hakuna kuoana. Lakini huyu mtakatifu aliona kwamba pamoja na hiyo amri kutolewa, bado vijana waliendelea kuishi maisha ya unyumba kwa sababu ya woga wa kwenda kubariki ndoa kanisani wasionekane. Kwa hiyo waliishi suria hivyo hivyo kienyeji. Sasa yeye kamuuma, akasema hapana, nitakuwa ninawafungisha ndoa kisirisiri. Bariki ndoa kisirisiri ili wawe watakatifu, waishi sakramenti ya ndoa. Sasa mfalme alipojua hiyo, akamshika akamkata kichwa. Sasa Baba Mtakatifu sasa huyu Gelasius, kwa sababu ilitokea kwenye mwezi wa pili hivyo, akasema sasa safi, ili kuondoa hii sherehe ya kipagani hii yenye mambo ya ovyo ovyo, tarehe 14 mwezi wa pili, badala ya watu kuadhimisha hiyo sikukuu ya kipagani, tumweke huyu mtakatifu Valentini. Kwa hiyo tangu wakati ule basi, ile karne ya 5 ikawa siku ya leo tarehe 14, akapanga tarehe 14 iwe ndio siku ya kumheshimu huyu mtakatifu Valentine, na ikawa ndio siku basi ya kukumbuka wapendanao, kwa sababu kubwa alilofanya ni kuwafungisha ndoa wapendanao waishi utakatifu. Nadhani tumeelewana vizuri sasa. Sasa ukichunguza Biblia hutaona mahali ambapo pametajwa Valentine au sikukuu ya Valentine, hamna moja kwa moja. Lakini kwa sababu Valentine nyuma yake ni upendo, Biblia imejaa mafundisho kuhusu upendo. Tumesikia katika somo la kwanza Paulo akiongea na Wakorintho, na pia katika Injili tumemsikia Yesu akisema pendaneni, pendaneni. Sasa hebu tubaki kwa Paulo huyo anapoongea na Wakorintho kuhusu upendo. Ni nini kilitokea? Paulo alitazama wale watu wa Korinto akaona kwamba ni jamii iliyochanganyika sana, kama jamii zetu, jamaa zetu au jamii nzima. Kuna wanawake, kuna wanaume, kuna watoto, kuna wapagani, kuna Wayahudi, kuna waliobatizwa, hivyo watu mbalimbali Na wametoka mazingira mbalimbali na tamaduni mbalimbali, mila mbalimbali. Sasa akawaambia hivi, nyie watu wa Korinto, ninaona wakati mwingine mnalumbana, Lakini kwamba mmetoka katika mazingira tofauti, hiyo ni bahati. Kwa sababu mnapokuwa watu wenye tabia mbalimbali, ni kama ua hivi. Ua la rangi moja halipendezi, lakini ua likiwa na maua yakiwa na rangi rangi nyingi inapendeza zaidi kuliko rangi moja. Kwa hiyo akasema ni kitu kizuri kuwa tofauti, Hata katika tabia hakuna watu wawili wanaofanana kabisa. Lakini pia akasema kuna changamoto za kuwa tofauti. Kwa hiyo anawaonya na kuwaambia wakimkubali Mungu, wakakubali upendo wa Mungu uwaongoze, watakuwa wamoja katika tofauti zao. Nirudie hilo. Wakiwa na upendo dhahiri safi kwa Mungu, tofauti zao hazitawafanya waache kuwa wamoja, japo zitabaki kwa kiasi fulani. Anaongeza Paulo, anasema hivi, upendo ndio njia pekee ya waamini wanaomwamini Mungu kuishi elimu ya Mungu. Nasikia katika kale somo la kwanza kwamba watu wakiishi upendo sawa sawa, unakuwa unamhubiri Mungu, huna haja kufungua mdomo, watu wataona na watasifu. Nakumbuka kijijini kwangu nilikozaliwa, tukiwa wadogo, kuna familia moja. Kwa kawaida kina baba na kina mama wanakaa tofauti, hata wanapotembea barabarani, basi baba anatembea kule, mama kule. Lakini hii familia hii naikumbuka vizuri sana. Huyu baba na mke wake kila wanapokwenda kanisani wanashikana mikono. Wanashikana mikono, Wao tu Niliona kijiji kizima wanashikana mikono kwenda kanisani, wakienda kwenye pombe, hao wanashikana mikono kabisa. Kwa hiyo mpaka watu wanasema nye, ikiwa watu wawili wanatembea pamoja muda mwingi, wanasema mbona wenyewe mnatembea kama kina Baltazari na mke wake? Yaani mpaka akawa ni reference, watu wanasema fulani na fulani wanapendana, kwa hiyo na ninyi mkiwa mnapendana wanawaita jina la ile familia. Kwa hiyo tunapoishi upendo wa kweli tunakuwa tunatoa elimu ya Mungu na tunamshuhudia Mungu kwa vizuri, anasema. Alafu anasemaje? Ukiwa na upendo wa kweli, Paulo anaendelea, hui na mang'amuzi mbele. Unajua wanadamu tuna tabia ya kupenda kuhukumu kabla ya kupata ushahidi wa kutosha. Lakini kama una upendo wa kweli kwa mtu, hutakuwa unamhukumu kabla ya kuona matendo yake. Hutafanya hivyo. Kwa hiyo kusingiziana na kadhalika kutakuwa hakupo. Paulo anaendelea kusema hayo. Sasa ndugu zangu, sisi katika hilo tunahusika wapi? Tunahusika wapi? Sisi kama wale watu wa Korinto, naongea na watu wa ndoa sasa, tuko tofauti. Na naamini kipindi moja ya kipindi mlichopata niliona mahali kimeandikwa anatakiwa atoe tofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Naamini mmepitia hiyo. Hizi tofauti zetu Paulo anasema zisitufanye tushindwe kuwa pamoja zaidi. Narudia, hizi tofauti zetu ambazo zipo hata ufanye nini, zisitufanye tuache kuwa wamoja zaidi. Sijui kama mwezeshaji ametaja tofauti moja kubwa ambayo nimeiona ni chanzo cha kesi nyingi ninazoletewa kule ofisini. Wanaume wengi huwa tunafikiri kwamba akina mama wanapenda pesa sana. Tunafikiri hivyo wanaume wengi, na tunafikiri kwamba ukishampa mwanamke pesa akanunua nunua vitu vyake, basi atatulia, atapata amani, upendo utaonekana nyumbani. Si kweli hata kidogo, si kweli. Hiyo tofauti hizo za kufikiri wanaume mnaosikiliza, si kweli. Mwanamke haji kwako kwa sababu ya pochi yako wala nyumba yako wala gari yako wala nini. Alikuja kwa sababu anakupenda wewe kama mtu, as a person. Kwa hiyo dhana tofauti hiyo, ndugu zangu, muitazame sana wanaume. Akina mama wengi wanalalamika kwamba huyu mwanamume anafikiri mimi nimeolewa na nyumba au nimeolewa na pesa, wananiambia. Lakini pia kina mama na nyinyi mna namna yenu pia. Baadhi yenu akina mama huwa kama mnamzoea mume sana, na kumzoea ni jambo la kawaida. Baadhi yenu huwa mnajisahau, ile heshima yake anayestahili inapungua. Na hiyo nayo ni moja ya kesi zinazoletewaga. Kama mwanamke gani huyu, dharau tu. Kumbe labda uko na mpango wa kudharau, ni vile umemzoea sana. Kwa hiyo kila kitu naona kawaida tu. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja akawa anasema, mke wangu sio anafikiri nini? Mimi hapa ni mtu muhimu sana, lakini kienda nyumbani mke wangu ananiona wa kawaida. Anakuja kulalamika mpaka kwenye mahubiri. Kwa kina mama, tofauti zetu hizo zisitufanye tukaharibu maisha yetu ya ndoa. Halafu leo basi, kwa sababu ni Valentine, naomba tufanye mambo machache muhimu. Machache muhimu. La kwanza, tutambue hizo tofauti zetu na tuwe waangalifu zisije zikaharibu maisha yetu ya ndoa. Naomba sana, naomba sana. La pili, naomba kila mmoja wetu amshukuru Mungu toka moyoni kwa wale ambao umepewa katika maisha yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Shukuru Mungu kwa ajili ya mkeo. Shukuru Mungu kwa ajili ya watoto. Shukuru Mungu kwa ajili ya marafiki. Lakini pia shukuru Mungu kwa ajili ya majirani zako ambao na wao hawana bahati kama wewe.
Hilo la kwanza naloliomba kwenu. La pili, naomba tuonyeshe shukrani zaidi kwa wale ambao tunahusiana nao kwa karibu. Shukrani zaidi. Waingereza wanasema we take things for granted. Unaona mbona ni haki yangu tu. Niliwahi kumuuliza mwanamume mmoja, bahati nzuri hakuwa Mr. Charles. Nikamuuliza, we, umewahi kwenda kanisani ukaomba misa ukasema, padi, leo misa kwa ajili ya Mungu kunipa mke? Namshukuru Mungu kwa huyu mke wangu. Umeshawahi kufanya? Akacheka akasema, nini hiyo askofu? Unasema nini hiyo? Shukuru Mungu, gratitude, shukuru. Tushukuru. La tatu, iwe ni siku ya leo, naomba kila mmoja ajitathmini. Jitathmini. Jitathmini. Maisha yako yalivyo, uweze kuyaboresha kweli? Upendo wako kwa wale wote unaowapenda, ndio wataja wote hao, pamoja na majirani. Hatuwezi kuongeza kitu kweli? Hapo tulipofika ndio mwisho? Siamini. Siamini kabisa. Daima kuna nafasi ya kufanya zaidi katika maisha yetu. Kwa hiyo pale palipopoa poa, naomba leo tuamshe tena. Na kama kuna dosari jamani, tuzishughulikie, tusiache zikalundikana tu. Wanasemaga kwamba mti wa mwisho kwenye mgongo wa farasi ndio wa punda ndio unamvunja mgongo. Umeshaweka mzigo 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 mzigo, alafu nakuongeza kakuni kamoja tu, unavunja mgongo. Kumbe kakuni kamoja kale kanakuwa na nafasi yake. Kwa naomba sana. Na vile vitu ambavyo unaona vinaharibu mahusiano, uchoyo uchoyo, ubinafsi binafsi, yote tuachane nao. Na umimi umimi ule. Mimi nimesema, sema sisi bwana. Mimi katika familia yangu, wewe familia yako wewe peke yako. Na mke wako sio mtu, na watoto je? Kwa hiyo naomba hiyo sana. Na mwisho wa siku tuwe tayari kupatana jamani. Tunapokorofishana tafadhali tukimbie kupatana, tusilundike mambo, mambo yanaharibika. Lakini pia nikukumbushe kwamba maisha ya pamoja, ndoa na mengineyo pia ya pamoja, hata ya urafiki hivyo ya wazazi, inadai sadaka. Sadaka. Huwezi ukafikiri kwamba unaweza ukafanya mambo yakaenda tu hata kidogo. Mtakatifu wa leo alitoa sadaka ya maisha yake kuwasaidia wenzake waweze kufikia utakatifu. Bwana Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kuishi upendo kwetu, lakini alitoa sadaka. Upendo wake ulibidi afe msalabani. Kwa hiyo sadaka naomba sana katika maisha yetu ndugu zangu, iwepo, iwepo. Na ile kutoa nusu na kuachia nusu ni sadaka pia. Wewe unafanya vyako unamwachia mwenzako nusu naye anakuachia nusu, ni sadaka hiyo. Sadaka hiyo. Vitu vingine lazima usamehe tu, utaka usitake, katika maisha ya wengi, maisha ya ndoa, maisha ya jamii hivyo. Alafu nimependa kukumbusha pia kwamba maisha ya pamoja yanahitaji discipline, nidhamu. Unahitaji nidhamu. Nidhamu sio shuleni tu, hata nyumbani kule. Mambo mliojiwekea ndugu zangu yaishi, yaishi. Kama mnajua kwamba wote saa 3 saa 4 mnatakiwa kwa nyumbani, useme mimi baba nitakuja saa 8 usiku, utaharibu mambo. Nidhamu imekorofishana, mambo yatakwenda hovyo. Nidhamu. Uliofanya ukiwa kama bachelor huwezi kufanya tena kama umeoa. Haiwezekani tu. Haiwezekani tu. Wewe ni baba sio bachelor tena. Wewe ni mama sio bachelor tena. Lakini pia naomba wale ambao mnaishi katika sakramenti ya ndoa, mtazame majirani zenu jamani. Kuna majirani zenu, labda ni watoto wenu, labda marafiki zenu ambao bado wanaishi suria, hawaishi sakramenti. Kumbuka mtakatifu huyu alikufa kwa sababu hakutaka kuona suria. Sasa wewe unaishi na suria tena rafiki yako humsaidii. Kweli hiyo ndio Valentino, kweli hiyo? Hilo naomba tulitazame ndugu zangu. Lakini zaidi sana tusisahau sala. Maisha tutakapoingia vitakatizo na nini, mkiwa watu wa sala mtavuka. Lakini kama msali, oho, mtaenda tu jumla, mtaenda tu jumla. Na kwa wale wenye makovu ya upendo, najua tupo wenye makovu ya upendo, au uliachwa na mwenzako, au mwenzako alishatangulia mbele ya haki, Au lolote lile, usikubali kuendelea kutafakari hicho kidonda kila siku. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Badala yake penda kwenda mbele ya Yesu na kumwambia Yesu, yametokea hayo kwa sababu ulitaka, na naomba unipe msaada niweze kuendelea. Kuna watu wanapata mpaka vidonda vya tumbo sababu ya kuendelea kufikiria ex wake au sijui nani. Ya nyuma yamepita, huwezi kuyainua tena. Nenda mbele, tazama mbele na Mungu akusaidie. Kristo yupo pale kutusaidia. Nimalize sasa kwa kusema pamoja na upendo huu tunaongea kwa mke, mume, watoto, wazazi, marafiki, hivyo hivyo, lakini kumbuka kujipenda wewe mwenyewe vile vile kwa kiasi, na hasa katika masuala ambayo ni muhimu kwa maisha yako. Mnanielewa? Lakini usipojipenda unaweza ukaumiza afya yako au hata ukasababisha kifo. Nimepata message jana. Kuna mama mmoja nilimfahamu. Sasa mume wake ananipelekea message, ananiambia bwana, mke wangu amefariki. Baadaye nikampigia, nikamuuliza kulikoni? Akasema bwana, huyu mama alikuwa na shida ya afya, madaktari wakamwambia mama usinywe pombe. Ile mama akasema upuzi gani? Akaenda babujia pombe, amefariki. Kwa sababu hakujipenda yeye mwenyewe, hakujipenda. Kwa hiyo kiasi cha kujipenda sisi wenyewe, kuna mambo ambayo lazima tujipende kwa ajili ya afya zetu pia, lakini ubinafsi usizidi, sio? Basi kengele hiyo nadhani ni kengele ya kuniambia Baba Askofu inatosha. Niombe basi leo tunapoongea juu ya Valentine, tukumbuke pia na kuwaombea wale wote ambao wanaishi katika mazingira magumu, ikiwa ni pamoja na watu ambao hamtuwafikiri sana, wafugaji na wakulima ambao kila siku tunasikia kwenye redio wamegombana, wanahitaji upendo wa Kristo. Wajua kwamba kuna Mtakatifu Valentino alipenda upendo na wao wapendane, sio kuuana uana tu, sio? Na wale wa vijana, mmesikia watu wanauana wana ovyo, mmesikia watoto wameua kule Moshi, mtoto ameua mama kule Mbeya, mmesikia mtoto ameua baba na vitu vya ajabu ajabu hivi. Tuombe leo mtakatifu huyo jamani, aliombea taifa letu na familia zetu, upendo wa kweli utawale na mambo ya ovyo yaishi. Sasa naomba nimalize kwa kusema hivi, na kuomba sana leo ukamwambie yule umpendaye, yaani mke wako, mume wako, mtoto wako, mzazi, rafiki au yeyote yule ambaye yuko karibu nawe, maneno haya yafuatayo. Haya nayasoma sasa. Mwambie, nilikupenda jana, bado ninakupenda na nitaendelea kukupenda daima. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama hayumo hapa kanisani, mwandikie message sawa kama simame tukiri mwenyewe. Nasadiki kwa Mungu.